Bwana Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya.
Oh yeah.
Lakini kuna macartels, matapeli wako katika serikali yako
Really?
ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Mimi najua you are a God sent leader who was sent to come and save this nation.
Oh yeah. Oh yeah.
But kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isisonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka usilete karibu, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya.
Oh yeah.
Tulisema program ya housing. Mimi nataka tuelewane. Kwa sababu hiyo program ya housing tukiongea saa hizi, vijana 250,000 Kenya wamepata ajira katika program ya housing.
Really?
Hapa Kakamega manyumba inajengwa. Tulikuwa na 200 ya kwanza karibu inakamilika. Tumetangaza ingine 2,000 hapo Kakamega.
Promise after promise. Promise after promise. Promise after promise after promise.
Hapa hapa Mumias tumepata ekari 17 hapa. Tunatangaza manyumba 2,000. Tutahitaji vijana wa Mumias karibu 3,000 wa kufanya hiyo kazi.
Bwana, bwana, watu si wajinga bwana.
Endelea ama isiendelee? Ati mjumbe wenu anasema nisimamishe. Salasya. Wewe sasa wewe uko na kazi. Hawa watu wamekuajiri kazi. Alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hapana, haikai namna hiyo mheshimiwa. Kwa sababu wewe uko na kazi, wacha tupange vile hawa walikupigia kura pia na wao wapate nini? Yes, that's how it works, my friends. Sisi kama viongozi tusipotoshe wananchi. A country cannot be changed, cannot be transformed by populist politics.
Really?
Hapana, huyu ni kijana mzuri. Huyu Salasya hana shida. Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndiye ajue. But he's a good young man. Si namna hiyo? Unajua experience naye ni kitu mzuri. So tutasaidiana. Anajua kutetea.
Oh yeah.
Anaongea kabisa kutetea. Saa zingine anapitisha kidogo, nitamweka laini.
Salasya ameambia Ruto kweli ya kwamba Mheshimiwa Rais SHA haifanyi kazi. Na ukweli SHA haifanyi kazi.
Lakini hatusiki babu.
Ngoja bwana, hapo usilete ujinga ya babu hapa.
Yawa.
PK Salasya ni mtu ambaye anapigania mnyonge. Na hizo ndio viongozi tumekosa.
Oh yeah.
Tuko na viongozi wanapeleka tumbo zao.
Oh my God.
Wengine wanaomba miradi kwa matanga ya mama ya mtu. Badala wazungumzie ambie rais ukweli.
Really?
Mimi nataka kuambia jamii ya Western Kenya. Mungekuwa na wanaume kama wao, kama Salasya. Salasya angekuwa kiwango ya Atwoli. Western Kenya ingekuwa tajiri.
Really?
Salasya angekuwa kama Wetangula. Western Region wangekuwa na mali zaidi, hatungekuwa na maskini. Angekuwa kama Musalia Mudavadi ambaye analisha tumbo yake. Western wangekuwa na mali zaidi.
Oh yeah.
Ukienda Vihiga mali West nani we, mnani toka Mudavadi? My friend ni chafu, hakuna hata barabara. Hakuna. Kwa sababu anajali tumbo yake. Enda Khwisero mali tule natoka. Waangalie shule vile iko. Watu wale bado wanakaa kwa sakafu.
No serious boss. So that plenty money, mama.
Kwa sababu gani? Ubinafsi ya tumbo.
You are dreaming. You are dreaming.
Waluya, muangalie huyu kijana wenu. Huyu ambao watu wanasema ni chizi. Salasya sio chizi. Salasya ni mtu anatumia common sense.
Salasya power.
Salasya ni mtu anatumia akili yake. Nitajia wabunge wote wote ambao walikuwa. Nitajia mtu ambaye alikuwa anataja masuala ya mwananchi.
Zakayo the abductor.
What?
Zakayo the abductor. Ati you are saying you have decided you'll stop the abduction.
Oh yeah.
Come and abduct me. No going no. Mushude. Zakayo abductor, where?
Hey, what? Uh-uh, no hell.
Where Zakayo abductor? Nakwambia tunakutoa kwa kiti next year. Una adabu wewe Zakayo, shadow. Kuja na, kama Zakayo, kama umetahiriwa, kuja ni abduct.
What?
Zakayo, kama umetahiriwa.
Hold it, hold it.
Kama umetahiriwa, kuja uni abduct.
Emotional damage.
Lade, funda wewe.
Eh? My lord, I wonder. Eh? I wonder.
DCI, DCI, DCI.
Kichwa imeharibika.
Nipigie simu niwapee location.
Oh my God.
Alafu mimi sitaki mni abduct. Nataka tu mnichukue kwa amani na utaratibu.
I wonder.
Mkinishika mjua mnashika nani? Maribel ama iMac? Juu mimi naitwa mimi sitwi Maribel. Maribel at your own risk. DCI nikujie. Lade nikujie, niko hapa.
Ngai mwathani Jesu.
Nikujie. Nicole, nikupe direction.
Double condom.
Nipigie nikupe direction nikujie. Mimi sijifichi, huwa sijifichangi mimi. Sijifichangi, niko Nairobi, nikujie.
Yesu!
What did you say?
DCI, DCI, nikujieni, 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 DCI, nikujie.
Kasongo! Patia watu wako wote kazi. Chukua Kalonzo mpatie kazi.
Continue.
Chukua Martha Karua mpatie kazi.
What?
Tafuta Wajackoyah patia kazi.
Hey!
Chukua Eugene Wamalwa patia kazi.
What?
Patia watu wote kazi.
Oh yeah.
Tuwatoshe kwa hiyo Broadway bread government.
I wonder.
Alafu tupatane 2027. Ikuwe ni nyinyi mabwenyenye versus sisi watu wa chini.
Kunradhi.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie mwende nyumbani.
Ruto must go.
What?
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
Bas wa Kenya, China ni Lawi Arap Korir.
This person is either raving mad or this person is a nincompoop without an atom of sense.
Naomba Wakenya wote msimame pamoja ili tutetee Wakenya wenzetu.
Oh yeah.
Hii mambo na watu kutekwa nyara, sijui ni ile maendeleo Rigathi Gachagua alikuwa anazuia. Kwa sababu nilikuwa nasikia ati Rigathi Gachagua atoke, ati yeye ndio anazuia maendeleo.
Maendeleo ni gani hii ya kuteka nyara watoto wa wenyewe? Nisikia mwingine aliulizwa akaambiwa mbona watu wanapotea? Akasema ati tutakomesha mambo ya utekaji nyara.
Kichwa imeharibika.
Alafu anaambia wazazi ati wazazi mchunge watoto wenu, ati mfundishe tabia mzuri. Ni nani mtoto mkora Kenya hii? Na wauliza Wakenya. Ni nani mtoto mkora Kenya hii mwenye anajulikana?
We need to think our future.